Kila mtu ana wivu, tunatofautiana kuutumia. Mjinga anatumia kubomoa, mwelevu anatumia kujenga. Mwelevu akiona mwenzake anunua gari jipya, atapambana yeye anunue. Mjinga akiona mwenzake anunua gari jipya, atapambana kuliazima akaligongeshe ili wakose wote. Mjinga na mwelevu wote wana wivu. Tofauti yao, mjinga huumizwa na wivu, mwelevu huhamasishwa na wivu. Ukijenga nyumba nzuri, mwelevu atakupongeza, kisha kupambana yeye akajenge nzuri zaidi yako. Ila mjinga atatamani nyumba yako iungue. Mjinga anaumia mwenzake akipata cheo, hata kama yeye hana sifa za kupata hicho cheo. Ukitofautiana wajinga kimtazamo, watakuita adui. Ukiwa na kitu cha ziada, watakuita mjuaji. Ukiunga mkono juhudi, watakwambia unatafuta uteuzi. Ukiunga mkono upinzani, watakuita mchochezi. Wivu ndio hufanya mjinga kutoshangilia ushindi na mafanikio ya wengine. Anataka apate yeye tu. Mtu akitafuta kupata utajiri, wajinga hawasemi, lakini akifanikiwa wataanza kuponda. Wivu wa kijinga huzaa chuki, na chuki ni daraja la mwisho kabla ya kutunikiwa shahada ya uchawi. Chuki ni sumu inayochakaza sura na roho ya mjinga. Chuki ndio mwanzo wa kurogana. Penye chuki hapana maendeleo. Chuki hupelekea visasi. Mwenye chuki hajui kusamehe. Wivu na chuki ni hisia za ndani za kutotaka mafanikio ya mwenzako.